Mtazamaji, hii ni Amashi Online TV. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza kabisa, basi nakusihi uweze kusubscribe, lakini pia kulike na kutolea maoni kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina. Wazee mjini Korogwe wameitaka serikali kuwekea mazingira rafiki katika kuboresha huduma za afya, upatikanaji wa pensheni jamii kwa wazee na kushirikishwa katika ngazi za maamuzi. Hayo wameyasema mjini Korogwe katika taarifa yao kwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani ambayo kwa upande wa halmashauri ya mji wa Korogwe yamefanyika Juni 27, 2024 katika uwanja wa shule ya msingi Kilimani, mtaa wa Mtonga mjini Korogwe. Akisoma taarifa hiyo, mwenyekiti wa baraza la wazee halmashauri ya mji wa Korogwe Bi Felister Mkaguru amesema
Kuendelea kuboresha huduma za afya kwa wazee katika vituo vya kutolea huduma, kuomba mswada wa bima ya afya kwa wote unaotarajiwa kuwasilishwa bungeni mwezi wa 9 mwaka huu, unazingatia maslahi na changamoto za wazee. Kuomba utekelezaji wa miradi na kupambana na mauaji ya wazee katika mikoa na halmashauri zote zenye mauaji. Kuomba upatikanaji wa pensheni jamii kwa wazee kama ilivyoelezwa katika ilani ya chama tawala. Kuongeza ushirikishaji wa wazee katika ngazi mbalimbali za maamuzi na uwakilishi. Ngazi za maamuzi, sisi wazee hata kwenye baraza la madiwani hatuendi, maana sasa tumezeheka, tutakwenda kusema vitu ambavyo havieleweki. Tunaomba wazee tushirikishwe na sisi kwenye ngazi za maamuzi, maana na sisi pia tuna akili zetu timamu na tuna mawazo mazuri.
Pamoja na maombi hayo kwa serikali, Bi Felister hapa anaelezea baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo kwa sasa.
Changamoto zitokanazo na ukimwi. Wazee ambao ni 5.6% wanatunza zaidi ya nusu ya yatima wote, sio walengwa wa miradi mingi ya ukimwi. Kutunza wagonjwa, uchungu, upotevu wa rasilimali ndogo ndogo walizonazo, kufiwa na waliokuwa wanawategemea. Kutokana na takwimu sahihi kuhusu wazee na hali yao zilizochanganuliwa vyema katika ngazi zote. Wazee ambao ni 5.6% wanatunza zaidi ya nusu ya familia zao. Karibu kaya ya milioni 2 ina karibu 60% ya vifo vya wazee vinatokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza NCD. Watumishi wengi wa afya hutolewa vizuri mahitaji ya kiafya ya wazee. Wengi hawaelewi mahitaji ya afya ya wazee. Kuna upungufu wa madawa, vifaa tiba na huduma nyinginezo katika vituo vya afya, hospitali za serikali. Pia kuna tatizo la upatikanaji wa dawa au matibabu kwa magonjwa yanayowasibu wazee, mfano kisukari, moyo, miguu, macho na kadhalika. Unyanyasaji na ukiukwaji wa haki za wazee, kunyang'anywa mali zao, ardhi, mifugo na kadhalika, kupuuzwa, kutoheshimika na kutukanwa, kunyimwa chakula na mahitaji mengine ya muhimu ya kibinadamu, kufukuzwa kwenye maeneo yao kwa shutuma za kuhusika na ushirikina na uchawi.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Korogwe William Mwakilema katika maadhimisho hayo, Francis Komba ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe amesema
Wazee ni muhimu katika jamii yetu iliyobeba uzoefu mkubwa, ujuzi, busara, taswira na kumbukumbu ya mambo mbalimbali. Kupitia mabaraza ya wazee, tunategemea wazee wataibua changamoto za ukatili wanaokumbana nao katika jamii zao, na kwa pamoja tutazitafutia suluhishi la kudumu ili kuondoa tatizo hilo. Mabaraza hayo ya wazee watashirikiana na serikali katika kutoa elimu juu ya vitendo vya ukatili wanavyotendewa wazee na kusisitiza sheria ichukue hatua kali dhidi ya wote wanaoendelea na vitendo hivyo.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe Mwashabani Mrope anatoa rai kwa wananchi kuwatunza na kuwajali wazee.
Natoa rai kwa wananchi na wakazi wote wa halmashauri ya mji kuhakikisha tunawatunza, tunawaenzi na tunawalea wazee wetu vizuri, kwani wazee hawa walikuwa vijana kama sisi.
Na leo wamezeeka. Lakini pia hii nchi haikujengwa na watoto, ilijengwa na wazee hawa. Tukiwanyanyasa waliojenga nchi yetu, maana yake hatukubali kilichofanywa na wazee hawa. Wazee ni tunu na tunatakiwa tuwajali kwa namna ya juu kabisa. Uzee na kuzeeka wazee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maadhimisho ya siku ya wazee ilitengwa na Umoja Mataifa kwa azimio namba 66 mkwaju 127 lililoamua kuwa na siku moja katika mwaka kwa ajili ya kupaza sauti ili kupinga vitendo vya aina zote za ukatili dhidi ya wazee, ambapo huadhimishwa kuanzia Juni 15 hadi 30, huku halmashauri ya mji wa Korogwe ikitumia Juni 27, 2024 kufanya maadhimisho hayo. Na kwa mwaka huu yakisindikizwa na kauli mbiu isemayo utu, usalama na ustawi ni nyenzo ya kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wazee.
Fimbo ya wazee.